Kazi, habari?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Mazoezi jioni ya leo yameendaje hapa chini ya kocha Fadlu?
Tunashukuru Mungu, mazoezi tumefanya salama, tumemaliza salama japokuwa mvua ilituingilia kati, lakini tunashukuru pia.
Kwa namna ambavyo mazoezi haya umeyaona, unadhani kuna matokeo mazuri mtakwenda kuyapata dhidi ya mchezo ambao mnakwenda kucheza pale Algeria kwenye kombe la shirikisho?
Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu sisi hatujajiandaa leo mazoezi ya leo tulisema ndio tupo tayari kumvaa hiyo timu ya Algeria. Sisi tumejiandaa tangia msimu unaoanza. Tumejiandaa kwa mtu yoyote ambaye anakuja mbeleni mwetu, basi ila tuweze kumkabili na tuweze kupata point tatu. Kwa hiyo sisi tupo tayari kupambana na mtu yoyote kwa muda wote.
Kwa namna ambavyo unaona ushindani wa namba ndani ya klabu ya Simba mpaka hivi sasa, unaweza ukauelezea kwa namna gani?
Ushindani wa namba ni mkubwa kwa sababu vijana wengi, kwa kila mtu anatamani kucheza, kila mtu ana ndoto za kufika mbali. Kwa ushindani lazima uwe mkubwa kidogo. Ushindani sio mchezo, mtu akiwa anapata nafasi hataki mtu yoyote da kuachia. Kwa ushindani wetu sisi ni mkubwa, sehemu ya hivyo tofauti ni na mwaka uliopita. Sasa kidogo ushindani unaona kabisa kila mtu anataka. Ndio hicho.
Na unadhani ukicheza na nani, pacha na nani kwenye mechi pale unakuwa una enjoy ama uko huru kufanya yaliyo, yani kufanya makubwa zaidi?
Swali lako zuri. Mimi natamani kucheza pacha na mtu sababu msimu uliopita nimecheza na Chemalon, pre-season nimecheza pacha na Hamza kule Egypt nimecheza kirafiki, na hapa pia nimecheza na pacha na Chamo. Wote wapo vizuri sana kwa sababu wote wapo calm. Kwa ni kitu ambacho special pia kucheza nao timu moja na kudabo nao wale, mimi nahisi mtu wote ambaye nikidabo naye tafiti naye vizuri.
Unaiona Simba imeshakaa pale kileleni mwa msimamo kuendelea kukaa pale pale kwa namna ambavyo mnafanya mazoezi na kucheza mechi zenu pia?
Yeah, sisi ndo kitu ambacho tunacho nguvu, atuondolee majeraha, azituendelee kufanya vizuri kwa sababu ligi bado mbichi. Tuweze kusema leo basi sisi ni mabingwa, uongo. Kwa tuna kazi kubwa sana ku maintain kwanza pale pale juu. Na umeona sio ni kwamba ni sio kitu rahisi. Vita ni kubwa. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa chochote kile ambacho kiko mbele yetu basi tuchukue point tatu tuzidi ku maintain pale juu.
HUSSEIN Kazi wa msimu huu na msimu uliopita tunamtofautisha vipi?
Tofautisha kwa makubwa sababu msimu uliopita ulikuwa msimu wangu wa kwanza kwa Simba. Sasa hivi nimekaa msimu mmoja na nimecheza dabi, ni mechi kubwa Afrika. So Hussein wa mwaka huu kidogo ni tofauti, ambao mtu ambaye alikomaa anajua mechi zote za situation hii inahitaji hii nini na mechi hii inahitaji nini.
Kuanza vizuri kwenye michuano ile ya kimataifa, kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya FC Bravos inaleta picha gani kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kwa msimu huu?
Kwanza morali kwa wachezaji, morali kwetu sisi, tupo yani, unajua unapofanya vizuri kwenye mechi ya kwanza inakujengea taswira mbeleni, sio unaenda kufanya nini. Sisi kama sisi kwanza mechi yetu ya kwanza ile imetufunza vitu vingi kwa sababu wachezaji wengi nimekwambia ni wa vijana, afu wengi ni wageni wa mashindano yale. Kwa hiyo ndio kwa mechi ile ya kwanza tumecheza vizuri, tumepata pointi 3, kwa hiyo kila mtu imemfungua kwenye kama yeye anajua mashindano haya yanahitaji nini.
Ni kurudishe kazi msimu uliopita, mechi ambayo Simba inapoteza kwa jumla ya mabao 2-1. Ile mechi kuna kosa ambalo lilifanyika na baada ya mechi ulilia sana na watu. Kwanza tukumbushie namna ambavyo lile tukio lilitokea kwenye ile moment ya Azizi anapita na ule mpira na penalty ile inatokea.
Emotion, unajua mchezo wa mpira mchezo wa makosa, Na huwezi kuwa mchezaji mkubwa bila kufanya makosa makubwa kwenye michezo mikubwa. Kwa hiyo mimi kama mimi ile nimechukulia kama changamoto kwangu, nimechukulia kama kitu ambacho kunifunza ili nije kuwa mchezaji mkubwa baadaye. Kwa hiyo watu wanauliza kwa nini alilia? Niliweza ku maintain emotion, unajua. Hamna mtu ambaye anayependa kuharibu kwenye michezo mikubwa. Hakuna mchezaji huyo. Lakini mimi kama mimi ilitokea kufanya kosa mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa kama ile, kwa kupendezwa nacho ambacho sikuwa na dream hiyo kwa hapo siku ndio kufanya makosa, lakini hali ya mchezo. Kwa hiyo nilifanya kosa lilitokea, lakini nikaweza ku maintain kumaliza dakika zote 90 bila kosa lingine lolote. Kwa hiyo kile kitu ambacho niliweza kuhandle ndani ya dakika 90, ndio maana mwisho wa siku mpira ulivyoisha nilishindwa tena kuvumilia. Ndio maana ile kwa niamua kutoa kwa paka nikafikia hatua kutoa machozi, kwa emotion yangu ilikuwa kubwa sana. Sikupenda, sikuwa na kuharibu kwenye mechi mchezo ule kama ambao I mean Afrika nzima naamini walikuwa wanaangalia. So ukifanya kitu kama kile yale ya mchezo, lakini ndio hivyo.
Na unakiri kwamba ile ilikutoa mchezoni au ilikubakisha kwenye mchezo?
Inapenda. Ilinikomaza, ilinipa concentration kubwa ndani ya mchezo pia. Ndio hivyo.
Na baada ya tukio lile kuna vitu watu walikuwa wanazungumza sana. Kuna wale ambao walikuwa hawataki moja kwa moja kwamba huyu bado hajakomaa hivi na hivi. Ile kuna comment yoyote ambayo mbaya unaikumbuka mpaka leo?
Comment lazima ziwepo. Yaani mamangu kwenye mpira si kazi yetu hii na matimu makubwa, kila mtu ana hisia yake.
Kuna watu mashabiki totally. Unajua mtu shabiki, yani hana matokeo ya draw, hana matokeo kufungwa, yeye ni shabiki, yeye ni ushindi tu.
Nataka ushindi.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwangu, na pia ninakwambia ule mchezo umenifunza vitu vingi. Sababu kwenye maisha sio unafanya vitu vizuri tu unashabikiwa. Kwa hiyo unatakiwa uangalie siku ambayo unafanya kitu kibaya. Je, watu unaichukulia vipi ile situation? Kwa mimi kama mimi ile situation pia, kwa ina maana nimekaa Simba msimu huu, msimu wa pili, msimu wa kwanza nilifanya vizuri kwenye Mapinduzi, watu wakaja na mimi vizuri. Wao Hussein, ushauri ulikuwa mzuri, watu wanakushabikia. Lakini sasa nikaja nikafanya pia mistake, umeona? Kwa hiyo watu nao wakaichukua nao situation. So nimejifunza vitu vingi sana. Unajua nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza yule ni barua yule chizi. Achana naye. Yeah. So ndio hivyo, kwa nimejifunza vitu vingi kwenye situation mbaya una handle vipi na situation nzuri una handle.
Natamani kujua Matola alikufuata pale, alikwambia nini?
Ali encourage tu kwa sababu alinipa tu moyo, sababu usijali mwanangu, ndio hali ya mchezo. Hata kina Ramos pia wenyewe kwa mimi ndio kwa sababu ndio role model wangu. Namwangalia sana Ramos, anafanya makosa kwenye michezo mikubwa duniani. Lakini ndio hivyo. Lakini kwa Tanzania kuna watu wanachukulia tofauti kidogo na watu wanachukulia, kwa hiyo ndio mpira. Kwa mimi kama mimi naamini kwa nimekomaa kidogo, lakini sio kikubwa sana, lakini najua mchezo huu unahitaji nini na mchezo huu unahitaji nini.
Na zungumza na mashabiki wako ambao wanakufuatilia hivi sasa.
Sina mengi ya kuambia tu, kwa wanasema kwa hata kwenye mti kila tunda linaiva kwa muda wake. Kwa hiyo na mimi muda wangu utafika, na mimi nitaiva, na mimi nitaweza kusaidia timu yangu.
Utaiva. Nikushukuru sana kwa.
Nashukuru pia.
Asante.